Kisha wajomba mtu namba ya pili. Namba ya tatu kanisa la FPCT UTM CEPAC. Nne, The Rock Ministry NPA. Tano, chuo cha Omega SM. Sita, Nuru ya Ulimwengu. Saba, serikali mabano kijiji, zoni na kanda. Nane, kamati ya Bafuliiru na Bavira kambini Nyarugusu. Tisa, CPCT kambini Nyarugusu. Na huo ndio mwisho wetu. Kwa hiyo tunaanza na familia. Karibu CPCT kambini Nyarugusu ndio tutakuwa wa mwisho. Kwa hiyo nialike familia kwa hotuba. Karibu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi ni muda wa kusoma maisha ya marehemu. Tutasoma kama ilivyoandikwa hotuba ya maisha ya marehemu Ndasima Karwaniro Alexi. Namba ya kwanza ni kuzaliwa. Marehemu alizaliwa Paluberizi, tarafani Uvira, mkoa wa Kivu ya Kusini, nchini DRC, tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka wa 1980, kwa Kongo tunasema na 80. Pointi ya pili nasema wazazi. Baba yake aliitwa Karwaniro Ruhereshwa Alexi wa ukoo wa Balabwe, ni marehemu kwa sasa. Mama yake aliitwa Siaona na Marende wa ukoo wa Banakatanda, pia ni marehemu kwa sasa. Elimu. Marehemu alisoma kama ifuatavyo. Namba moja, marehemu alisoma shule ya msingi, lakini baada ya shule ya msingi alijiunga na vyuo vya teolojia, na kwenye vyuo hivyo akawa anapata shahada zifuatazo. Tunaona alipata diploma, akapata degree na masters kwenye practical ministry kwenye chuo cha World Evangelism Bible College. Lakini hakuishia hapo tu, aliendelea pia akasoma shule ya umisheni na kupata degree na masters ya pili kwenye chuo cha Omega Ministries. Na hakuwakomea hapo, aliendelea pia akasoma chuo cha Same Ministries na kupata masters. Hadi kifo chake marehemu alikuwa yupo anaandaa doctorate yake, yani PhD ya umisheni kwenye chuo cha Semi Ministry. Ndoa. Hayati Ndasima Karwaniro Elisha alifunga pingu za maisha na mke wake anayeitwa Asta Mkerina wa ukoo wa Banyamganga mnamo mwaka wa 1999 pa Uvira, DRC. Huyu ndiye mjane aliyeachwa. Marehemu alibahatika kuzaa watoto 10 wakiwemo wavulana watano na wasichana watano na wajukuu watatu, wote wako hai. Namba ya tano, kazi.
Hayati Ndasima Karwaniro Elisha alijihusisha na kazi mbalimbali ikiwemo kilimo, biashara ndogo ndogo, ualimu kwenye shule ya umisheni Omega Ministries hapa kambini Nyarugusu. Maisha ya kiroho. Hayati Ndasima Karwaniro Elisha alipokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake mnamo mwaka wa 1998 katika kanisa la WTM CEPAC Kabondozi, tarafani Fizi, DRC. Hapa kambini aliendelea kushiriki kanisa hilo na akawa na huduma zifuatazo kanisani. Namba moja, alikuwa ni mtumishi katika kanisa kama watumishi wengine, lakini pia alikuwa ni mishonari na akawa mshauri katika kamati ya umoja wa makanisa kambini Nyarugusu CPCT, lakini pia alikuwa mwenyekiti wa maendeleo katika tawi la Beersheba GD. Saba, kifo. Hayati Ndasima Karwaniro Elisha alikufa kifo cha ghafla bila kuumwa. Aliangukiwa na tawi la mti alipokuwa njiani kuelekea nyumbani kwake siku ya Jumanne tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka huu jioni kwenye maeneo ya zone ya 4 kwenye kijiji cha Kade na kupelekwa hospitali kuu ya Nyarugusu na wapita njia. Ilipofika majira ya saa 5 usiku marehemu aliaga dunia. Hivyo hayati Ndasima Karwaniro Elisha ameishi duniani miaka 45. Ameacha watu 13 ambao tumewasoma hapo juu. Shukrani. Sisi jamaa la Balabwe tumewashukuru watu wote, majirani, kanisa, ndugu jamaa na marafiki ambao wametufikia ili kututia moyo katika kipindi hiki kigumu. Tunasema Mungu wa mbinguni awabariki sana. Hivyo kama familia tunaomba Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema. Amina. Karibu msimamizi wa familia.
Wajomba mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kukosa kusema Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu maandiko matakatifu yanatuambia kwamba tumshukuru kwa kila jambo. Hata kwamba tunalia, lazima tutasema tu Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli ninakuwa na neno moja za mbili, pengine Kiswahili changu mtakisikia kigeni, basi mtakielewa hivyo hivyo. Neno la kwanza ninasema karibu kwa mkutano wote mzima ambao umekuja kutuzunguka hapa. Mungu apate kuwabariki sana. La pili, nimejisikia kusema kwa sababu hata kwamba ninalia, lakini moyo wangu umefurahi kwa jambo ambalo mmenionyesha. Jambo gani? Huu ushirika ambao mmenionyesha, kwa kweli nimejisikia kufarijika. Sina cha kuwalipa, ila nitasema tu muendelee na ushirika kama na huu. Kwa sababu wakati umepata shida kama na hii, ukikosa mtu wa kukuzunguka pembeni, utalia zaidi na utajisikia hali namna nyingine. Lakini ninyi mmekubali kuacha shughuli zenu. Tangu nimefika hapa siku ya Jumanne, nimekuta mkutano mkubwa sana, na leo tena mmekubali kuacha kazi zenu ili kuja kunisaidia kusitiri kijana wangu. Mungu awabariki. Mimi sina cha kuwalipa, lakini siku moja Mungu atawalipa. Kwa mwisho nimalize kwa kusema hivi, mimi ni baba wa huyu kijana Ndasima Elisha Karwaniro. Kwa kweli nilikuwa na kiburi, nilikuwa najisikia kiburi. Kiburi gani? Wa baba zetu tayari wote hawapo, wakubwa zangu walio wengi hawapo tena. Mwaka jana nimemzika mdogo kwa Malawi. Nilikuwa na kiburi kujivunia hawa wa vijana. Nilipokuwa nikihesabu katika nyumba zetu, nasema kumbe siku ndakufa fulani hawezi kukosa. Siwezi nikafa leo na nikazikwa hapo hapo. Hapana. Hicho kiburi kikawa ndani mwangu. Na siku moja nilimwambia pa Bujumbura kwamba hata uende Kanada, Marekani, nikifa Kongo tu hawawezi kunizika, wataniweka kwenye mochwari mpaka utafika. Akacheka akasema, ndio, mimi ni kijana wako mkubwa, mimi ndio nitasema neno. Iko tofauti sasa. Mungu akupenda hivyo. Baba, uende kwa salama. Tunashukuru kwa kazi zote umezitenda kwa familia yangu. Mungu akusaidie. Asante.